Hali ilivyokuwa katika baadhi ya maeneo hapa jijini Nairobi. Kwingineko ni kuwa watu wawili walipata majeraha ya risasi katika kaunti ya Migori, huku shughuli za kibiashara na uchukuzi wa abiria zikivurugika katika baadhi ya maeneo ya humu nchini kufuatia maandamano yaliyoitishwa na upinzani dhidi ya serikali. Kaunti za Kisumu, Migori na Busia ni miongoni mwa zile zilizojiunga kwenye maandamano hayo yaliyoitishwa kote nchini kwa lengo la kushinikiza serikali kupunguza gharama ya juu ya maisha. Katika kaunti za Nakuru, Narok na Laikipia, wakazi waliendelea na shughuli zao za kawaida bila maandamano yoyote kufanyika kwenye kaunti hizo. Hapa tunapata taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa.
Unga 250, mafuta petrol 181.
Tafadhali serikali, tunaomba usaidizi, sisi tuko na njaa.
Tunanunua unga sijui na pesa 220, 220. Tunataka bei ya unga irudi mpaka shilingi 70.
Peleka watoto kwa shule. Mimi niko na watoto 4 bado hawajaenda kwa shule, school fees imepandwa. Siwezi kukula kwa nyumba na watoto wamekaa kwa nyumba.
Let it be known, peace is paramount. Agitating for mass action would result in destruction of business and loss of lives, among other things.
Maandamano iko na wenye wanaendesha na iko wenye wako na personal interest. Kwa hivyo mimi nikiandamana hakuna kitu ndapata.
Sisi hapa tunasema ni amani, tunafanya kazi, sisi hatutaki maneno na maandamano.
Hizi wakati wa maandamano, saa hii ni wakati wa kufanya kazi.
Wenye wanataka kuandamana waendelee, lakini sisi tupewe haki yetu, tuendelee kufanya kazi kwa amani bila kusumbuliwa.
Kama kungewezekana, serikali tuangalilie hiyo maneno, sababu watoto wetu watakuja kulala njaa.
Hiyo unga anasema iwe chini. Mungu ndio tunagojea. Mvua ndio hii, Mungu ametujibu majibu. Tulikuwa tunaomba kwa miaka 4, sisi hatujaona mvua.
What we need kama Wakenya ni wakae chini, sisi tupunguziwe gharama, gharama iende chini, haswa mafuta ndio.